So mi ninachotaka mtoto wangu aende aenjoy sehemu. Nataka upeleke sehemu ya kutembea bembea.
Ndio, ndio hapa ukishafika.
Anabembea sawa.
Eh, anabembea hapa.
Yaani wewe hapa sasa ubembee utoe mawazo kabisa, ni mtoto wangu, sio kama mtoto wangu hivyo, ni mtoto wa mke wangu.
Yeah. Ah, karibu sana.
Eh, babake alimkataa.
Karibu sana. Asante.
Babake mjanja mjanja, ana akili kama ng'ombe. Haya basi, atabembea hapo na akimaliza kubembea, na swimming pool.
Eh, hapana, hapa hatuna swimming ila tuko na go-kart, mchezo wa magari.
Hamna swimming pool. Nani ya magari, aende achezee na magari, si mnapenda
Yeah, ipo hapo. Kuna gari ya wawili unaweza ukaendesha wewe na mwanao.
kweli? Ah, sio mtoto wangu, unakuwa msahaulifu.
Eh,
Sio mtoto wangu, ni mtoto wa mke wangu. Manake ninavyomuoa mke wangu, yaani na mke wangu mimi alikuja na huyu mtoto. Baba yake unajua alimkataa akiwa na nani, mimba tu yenyewe aliikataa.
ah,
Hajatuwakilisha vizuri wanaume kabisa. Mimi nimehangaika na huyu mtoto ha. Sema wewe ondoa wasiwasi, yaani as long as niko high champion, the conqueror, the champion, niko high, niko hapa. Babako achana naye, ng'ombe kabisa hiyo. So hebu twende tuangalie sehemu hizi za huko za nani nazo hivi hapa si za watoto wadogo sana,
yeah. Eh, hapa wanacheza watoto kuanzia miaka 7 hapa wanaingia.
miaka 7.
Eh, wanacheza unaona hayo mabaluni hapo, anaingia humo ndani anabeba.
Imagine hata huyu mtoto hata alipofika miaka 7 anaanza shule hakuja hata kumuona, hakuja hata kumuona kabisa. Siku ya birthday ya huyu mtoto mimi namposti birthday, happy birthday Asmani, babake anaposti memes. Babake yuko busy Instagram anaposti memes. Hivi anaweza akawa faza wa kwenda kweli huyo? Hey, haki ya kweli. Anyway, na chakula huwa mnakuwa nacho hapa lakini chakula kipo?
Lakini ya ndio chakula kipo, ya chakula kipo, kila chakula, pizza, burger.
Ah, haki ya kweli. Pizza babako alikuwa asinge kununulia pizza kabisa. Mimi niko hai, achana na kabisa na swala la kusema sijui utamtafuta babako. Mamako unajua akwambiagi hayo mambo, lakini mimi nakwambia kwa sababu mwanangu mimi nakupenda sana, nakujali, sipendi kesho na kesho kutwa uingie kwenye mikono ya babako tena. Samahani, lakini nakuwa nasimulia.
Ya, pia tuna kiwanja cha kucheza mpira pale, cha watoto pia.
Mna kiwanja cha mpira ah, cha watoto?
Ya ndio.
Okay, sawa. Mimi hapa nakwambia nimekuleta hapa Barbarian Park. Utacheza mpira, utaenjoy, utafanya vitu vyote sababu nataka ufurahi. Unafurahi, ufurahi. Sema ndio, unafurahi. Si unafurahi?
Ndio, ndio.
Unafurahi ya. Kama unafurahi sawa. Sasa mpeleke kwanza sehemu ya chakula.
Haya, twende karibu.
Sehemu ya chakula akale aenjoy. Yaani nakwambia babake ana mambo ya ajabu sana. Babake alijua mtoto atanyanyasika. Mimi niliingia kabisa nikasema lazima mpeleke sehemu ya chakula.
Kwa hiyo anaanza kwanza chakula afu
Mpeleke mpatie chips mayai, chips nini, chips kuku. Ukimpatia chips kuku na salad pembeni na juice.
salad. Sawa. Then ndo atakuja kucheza, sio?
Eh, then ndo atakuja kucheza.
Karibu sana.
Eh.
Sio ungekula naye.
Hapana, akale mi hela ya kula hivyo vitu sina, nimeigharamia tu kwa ajili ya mtoto basi. Eh, so guys, so hapa tulipokuwa tumekuja, nimekuja kumleta mtoto wa kambo. Hapa panaitwa Barbarian Park, pako maeneo ya Coco Beach huku jirani na ubalozi wa Uturuki. Ni pazuri, wana chakula, vyakula vizuri, wana sehemu za kufanyia events kama na birthday, una events ya birthday, una sherehe yoyote unakuja unafanyia hapa. Wana sehemu za kucheza magari zile kule, wana sehemu nzuri, yani pana cocktails, michezo ya kila namna iko hapa. Njoo uenjoy hapa. Yani hapo gharama zao ni affordable. Kuna sea view. Yani hapo unaweza ukaenda hapo ukawa unakula chakula huku unaiangalia bahari na bahari inakuangalia wewe. Sema siwezi kuongea vitu vingi sana. Wewe ukipata muda kama uko Dar es Salaam njoo. Ni Coco Beach jirani hapa na ubalozi wa Uturuki, utaona sehemu pameandikwa Barbarian Park, ndo hapo hapo. Samahani, ninakuja mara moja.